Niongee vitu vinavyowapoteza watumishi wengi katika maisha yao. Kitu cha kwanza ni uzinifu. Uzinifu ndio unaowaponza watu wengi, unawaangusha katika huduma. Uasherati unawaangusha katika huduma watumishi wengi. Leo tunataka tuongelee mambo uasherati, jinsi gani unavyoangusha huduma za watumishi. Uzinzi, jinsi gani unavyoangusha sana vijana watumishi. Uzinzi. Ukiwa mzinifu, mwenye mawazo ya uzinifu, ile roho ya Bwana, uvuvio wa roho ya Bwana unapungua ndani yako. Ukiwa unazini, nguvu za Bwana zinapungua ndani yako. Ukiwa unazini, unajiingiza katika connection ya kuzimu kabisa. Ukiwa unazini, jua kabisa wewe umejiingiza connection na kuzimu kwa shetani. Ukiwa unafanya uzinifu, jua kabisa wewe ni mtu ambaye ni rafiki yake shetani, pete na kidole. Uzinifu unaangusha wengi watumishi, unaangusha vijana wengi katika uzinifu. Waliitwa na Mungu, ila uzinifu ukawaangusha, uasherati ukawaangusha. Kisa nini? Uzinifu. Na ole wenu nyie mabinti mnaotega wanaume, mnaotega vijana, ole wenu, mtaungua katika ziwa la moto. Mtapata moto ambao ni wa ajabu sana. Mtapata moto wa ajabu, mtalia. Vijana mnaozini wakati huu, mnafanya uasherati, mtalia katika moto. Uzinzi unaondoa hatima ya Mungu. Uzinzi unatoa lengo kuu la Mungu ndani ya maisha yako. Uzinzi unatoa hali ya kumpenda Mungu. Uzinzi unatoa upendo wa Mungu ndani ya moyo wako. Uzinzi unatoa hatima ya Mungu uliopo ndani yako. Uzinzi unatoa wito wa Mungu uliopo ndani yako. Uzinzi unatoa hamu ya kumpenda Mungu ndani yako. Uzinzi unatoa maarifa, unatoa maarifa ya watu. Uzinzi unawafanya watu wasimpende Mungu. Uzinzi unawafanya watu wajitenge mbele ya Mungu. Uzinzi unawafanya watu wamkimbie Mungu, wakimbie wito wa Mungu, kisa uzinzi. Uzinzi ni kitu cha ajabu sana. Uzinzi ni kitu cha ajabu, kinawamaliza sana vijana. Mungu atusaidie. Mungu akusaidie. Wewe unayenisikiliza leo, kama ni mzinifu, leo ni hatua ya mwisho. Leo ni hatua ya mwisho. Muombe Mungu na achilia Roho Mtakatifu akukumbushe uache uzinzi. Umpokee Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako. Umpokee Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako. Uache uzinzi. Uzinzi utakumaliza mpaka mwisho. Uzinzi utakumaliza mpaka lini? Uzinzi utakutesa mpaka lini? Uzinzi utakuzuia wito wa Mungu mpaka lini? Leo epuka kufanya uzinzi. Mkubali Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako. Mkubali Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako. Jiepushe na magrupu ya ovyo, jiepushe na marafiki wa ovyo, jiepushe na mabinti wa ovyo, jiepushe na michanganyiko ya ovyo, ili kujiepusha katika uzinzi. Jiepushe katika michanganyiko ya ovyo, hiyo itakusababisha usipate hiyo mbingu, usipate mbingu. Uzinzi unaharibu hatima za watu. Uzinzi unaharibu hatima ya Mungu.